Ni saa 11 asubuhi mjini Accra. Kuna pambazuka na ninaelekea nyumbani kwa Patience Wiafe. Ninamkuta Wiafe na bintiye Rigmo walishaamka takriban saa moja iliyopita. Kila asubuhi mama huyu ambaye hajaolewa na anayefanya kazi pia kama mrembeshaji humtayarisha bintiye kwenda shule kabla naye pia kuelekea kazini mwake.
Ni kwa nini unarauka mapema hivyo?
Early.
Asiporauka basi atachelewa kufika shuleni.
For school.
Why doesn't she?
Ni kwa nini haendi shule iliyoko mtaani hapa?
Momma ne nkɔ school bi a ɛbɛn ha.
We lived close to the school before we moved.
Awali tuliishi karibu na shule lakini tulihama. Karo ya shule ni angalau na ni shule inayofanya vyema kimasomo. Huu ni mwaka wake wa tatu, kwa hivyo sitaki abadilishe shule tena.
So I don't want her to change schools anymore.
Zipo siku ambapo huwa vigumu kumwamsha kwa kuzidiwa na usingizi, lakini lisilobudi hubidi.
We have to do it.
Saa na ɛsɛ bɛyɛ den sɛ ɔkɔ sukuu no nti no.
Na wogye di sɛ Do you think
Je, hudhani hali hii kwa muda mrefu yaweza kumwathiri?
Would have some long-term effect on her?
I don't think so, because this is
Sidhani, kwa sababu haya ni mafunzo muhimu. Akimaliza shule ya upili atafanya hivyo katika daraja linalofuata.
The same in senior high school.
Rigmo ni miongoni mwa wanafunzi wengi wa Ghana wanaokosa usingizi kikamilifu. Ni hali ya kawaida mjini humu kuwapata wanafunzi wamejazana kwenye mabasi asubuhi ya saa 11:30. Shule ya msichana huyu mwenye umri wa miaka 11 iko kilomita 15 kutoka nyumbani kwao, lakini kwa sababu ya msongamano wa magari humchukua zaidi ya saa 1:30 kufika shuleni. Ili kuepuka msongamano huo, yeye huondoka nyumbani kabla ya mji kuamka. Kwa bahati mbaya, leo amechelewa. Tayari kuna watu kwenye kituo cha basi. Baada ya kusubiri kwa dakika 20, mama yake anaamua kugharamika kutumia taksi.
I get to school
Huwa nafika shuleni kati ya saa 1 na 1:30 kwa sababu ya msongamano wa magari barabarani. Huwa ninachoka darasani kwa sababu ya muda mwingi barabarani. Mapumziko yetu ni saa 4 na saa 6.
We get breaks at 10 and 12 o'clock.
Msongamano wa magari unazidi kuwa mbaya Accra. Watu milioni 5.5 wanaishi katika eneo hili. Wengi hutegemea usafiri wa barabarani. Magari binafsi huchukua sehemu kubwa ya barabara, ili hali huchangia kidogo katika usafiri wa umma. Hakuna treni katika mji huu. Trotros ndizo daladala, hubeba asilimia 68 ya abiria wote, ilhali huchukua asilimia 32 ya nafasi barabarani Accra. Mji unavyotanuka, nyumba zinakuwa ghali ndani ya mji, hivyo familia hutafuta nyumba viunga vya nje.
Those who come from very far, by the time they get here, they are tired. They are almost exhausted. So, teaching them.
Wale wanaoishi mbali hufika kama tayari wameshachoka. Hata kuwafundisha huwa ngumu kwa sababu wanataka muda wa kupumzika. Wakati wenzao wanamakinika darasani, wao hawawezi. Wanahisi wana uwezo mdogo na hiyo ni changamoto. Lakini uzuri wake ni kwamba humwandaa mwanafunzi kwa soko la ajira hapo baadaye.
Very low, and that is a challenge. The positive aspect, it helps the child to be prepared for the future job prospect.
Wataalam kutoka hospitali ya Korle nchini Ghana wanatahadharisha kwamba muda mwingi barabarani unaathiri elimu ya wanafunzi.
Having to do like schoolwork is a cognitively daunting task. It's already hard enough as it is. Imagine doing it when you're sleep deprived or doing it when you're already tired by midday because you've had to travel.
Kufanya mazoezi ya elimu ni kazi ngumu kwa kiakili. Hebu fikiria kuyafanya baada ya kutolala au kuyafanya adhuhuri kwa sababu safari ilikuchukua muda mrefu. Hii huweza kuchangia wao kutomakinika na kuathiri yale wanayoyasoma kwa siku hiyo. Huweza pia kusababisha wasitimize matarajio ya masomo. Baadaye wanaweza kupewa alama kama waliofeli. Kitu kingine ni kwamba wanafunzi kama hawa wanaweza kupatwa na uzito wa kupindukia unaosababishwa na kutopata usingizi wa kutosha.
The next thing could be that children of this nature could also suffer from obesity, which could be caused by their inability to get enough sleep.
Naam, zimepita dakika chache baada ya saa 10 na nimerudi shuleni kumchukua Rigmo. Tunapotafuta trotro, ananisimulia jinsi siku ilivyokuwa. Punde tu.
Tu tunapoanza safari anaanza kusinzia na kulala. Wataalamu wanasema watoto wa kati ya miaka 9 na 12 wanapaswa kulala kila siku, lakini kwa namna miji ya Afrika inavyotanuka upesi, pendekezo hilo lina maana kidogo sana kwa familia zinazojaribu kuepusha msongamano wa magari.